Wilaya anabaki na ofisi. Mbinda iko katibu kata kushuka chini. Mbembele wakati wa uchaguzi wewe ndio unataka kutoa fomu na wewe watu hawakutaki na wewe mwenyewe ndio hapo ndio panapo tatizo. CCM oye! Wanapita madirishani unawasikia mwaka huu tutakumwaga mavi kama umesimama. Hata mimi ndo ninagawa fomu, huku mimi mnanikataa. Hata mimi huku sitaki, inakuwa raha yake pale haipo. Lakini pale ingekuwa mahala pale kwamba katibu naye anabaki na katibu wa tawi naye anabaki, kidogo palikuwa pana noma. Lakini unatakiwa twende na kanuni. Kanuni yetu inaruhusu hivi. Katibu wa tawi wewe unachaguliwa, katibu kata wewe unachaguliwa, mwenyekiti wa kata wewe unachaguliwa, wewe katibu kata wewe ndio mkurugenzi, na wewe mkurugenzi ndio unatoa fomu, na wewe watu wanakukataa unasikia, watu wanakwambia tukuchagui mwaka huu, wewe unaondoka, unasikia, roho inauma, lakini fomu unatoa, lakini unajua mimi safari yangu imefika. CCM oye! Sasa lakini mkubwa akasema unaye nafasi wewe, ila huijui mahala ilipo. Hivi saa hizi wewe katibu wa wazazi umeamua kuitisha mkutano wako mkuu wa wazazi kuwaelekeza habari ya uchaguzi, huwezi kusema, huwezi kuzungumza, unahimiza. Japokuwa katibu wa wilaya na nini, katibu wa mkoa akasema usizungumzie habari kwamba mitano kwanza, huzungumzie habari ya mitano. Lugha ziko nyingi bwana, mjamzito na mtu mwenye mimba lugha ndio hiyo hiyo, lakini nategemea unazungumzia eneo gani. Kuteleza ndio kuanguka. Unasemea wapi? CCM oye! Unapomsikia mtu mzima amekosana na baba yake, mtoto akimkosea baba yake anaambiwa wewe umekosea, wewe umeshindwa, muombe radhi baba yako. Lakini baba akimkosea mtoto anaambiwa wewe umeteleza. Hata kuteleza na kushindwa tofauti yake ni si ndio hiyo hiyo, wewe umeshindwa kule. Sasa mimi nilikuwa nawaomba ndugu zetu, twendeni tukaimize. Sasa kama ile ya matawi tumekaa chini, tuko level na nini, level iko chini, yani zile max ziko chini. Twendeni tukatie nguvu, twendeni tukaseme maneno, twendeni tukahamasishe, twendeni tukafanye mobilization iliyokuwa kubwa, ili ile nafasi ya kwenda kata kwenda juu. Dar es Salaam sisi tuwe wa kwanza katika Tanzania. Na katibu hapa akasema, katibu mimi katibu wa mkoa mimi namkubali. Mimi katibu wa mkoa alinituma kazi huyu mzee, mimi wala hanijui. Huyu jamaa mpaka siku moja alinipigia simu usiku saa 6. Wewe ndo Sangaraza ndio mimi. Nenda Kigamboni kasimamie uchaguzi jimbo la Mbagala. Naangalia wewe nani mzee? Ah, mimi ndo Ngalawa. Ndo ndaivusha tena kutuma. Simjui, hanijui. Tumekutana huko kwa site, akaniuliza wewe ndo Sangaraza, chapa kazi. Nimelala nimeamka siku ya tatu yake ananiambia nenda Segerea. Mimi Ngalawa nakukubali, wewe kazi unaweza, wewe unaupiga mwingi. Pamoja na kupiga mwingi, watu wanatakiwa kusimama kwenye jukwaa hawajui kufafanua maneno, hawana au wameishiwa maneno. Maana anaishia kupiga mwingi. Ana utofautiwa kupiga mwingi, utoe na mifano na ufafanuzi. Mama Samia anaupiga mwingi. Kakopa akatwambia, nimeletewa hela hizi za mkopo COVID-19, nimefika mara nimejenga madarasa, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Ndio unataka ufafanue. Kwenye daladala watu wanaponda, unafika mara wewe unachachamaa, wewe unaeleza. Ndio tafasiri ya kupiga mwingi. Yaani unatoa na ufafanuzi. Ndio maana nakwambia Ngalawa wewe unaupiga mwingi kwa sababu gani? Hapo ulichoeleza da watu tunafanya makosa. Unajua kwenye fomu kwa nini tunakuwa wingi? Ujanja umekuwa mwingi kwenye fomu unahoji. Hapa kuna kablasha la makao makuu linasema mtu anaweza kuchukua fomu hatakiwi kuhojiwa. Mpe fomu. Unaanza kumjadili wewe. Wewe mlevi, hutaki kupewa fomu. Wewe unajua juzi umepigana na mkeo. Wewe unajadili sasa fomu. Mpe fomu. Ukishampa fomu ikague imesajazwa sawa sawa, baadaye tutakuwa na vikao vya kujadili. Dar es Salaam pengine tumepungukiwa na fomu mkwala mkwala kwenye sehemu ya wilaya nyingi, kama alivyosema katibu wa mkoa. Mimi nimesikitika sana mahala kabisa kwenye kijiji kwangu kabisa nilikozaliwa. Mimi nimezaliwa Mbezi la Kinondoni. Nimemkuta kabisa mjumbe wa shina analia, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, anataka kuchukua fomu ya ujumbe wa shina, amezuiliwa, machozi yanamtoka. Lakini anaambiwa toka bwana, knockout. Sasa utajazaje? Unajua katika hata wafanyakazi, mimi taaluma yangu ilikuwa mwalimu. Mkaguzi akija asubuhi shuleni akitaka kukagua, kwanza alikuwa anakagua walimu hapa wanahudhuria wangapi kati ya walimu 30. Mnapata maksi kwanza ya mahudhurio. Mnawezekana katika walimu 30 Wanaingia walimu 27. Kwa hiyo mtakuwa na 75% ya mahudhurio. Huu mpango nani kafundisha nani ya kufundisha, hiyo itakuwa mpango mwingine wa kwenda kukaguana. Kwanza mahudhurio wamefika, ndio wanaanza kupekua mwalimu mmoja mmoja, wewe unafundisha, wewe hujui kufundisha, wewe una matatizo kwenye kufundisha, wewe usahihi. Lakini maksi za kuingia mahudhurio mnazo. Sasa unauliza kwenye tawi, wamechukua fomu watu wangapi katika kata? Wawili. Wamechukua fomu katika kata wangapi? Watatu. Wamechukua fomu katika kata 20. Pengine katika 20, 17 sio wenye sifa, ila ile orodha hapa kuonekana wanaochukua fomu wanaonekana. Sasa unapiga mkwala wewe pale ndo unakuwa ndo msemaji, wewe ndo unakuwa mwamuzi, wewe pale ndo unakuwa ndo kikao cha sekretarieti, wewe pale ndo unajadili, wewe pale unaambia wewe ustahili, wewe hapo mwingine kakataliwa kuchukua fomu kwa sababu hajavaa shati la chama. Unafika yani maneno yanakuwa mengi. Twendeni Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kioo cha jamii. Kwa kweli tumesikitika sana sisi kuonekana Dar es Salaam tuwe na 17%, watoto wa mjini, bandari iko hapa, bahari iko hapa, uwanja wa Taifa uko hapa, Simba na Yanga iko hapa, CCM iko hapa, Airport iko hapa. Leo tunakuwa tuna asilimia mwangu mwangu, suti zimevaliwa hapa, laizoni zimevaliwa hapa, viwanja vya mpira vikubwa viko hapa, vilabu vikubwa vya mpira viko hapa, kanda maalum ya Dar es Salaam ya kipolisi kabla sehemu nyingine. Leo sisi tunakuwa 17. Si rafiki yangu hii sijui inakuwaje. Yaani natamani kama mimi nitembee kila wilaya, yani kila kata ndio natembea usiku na mchana. Hatutoacha. Tutakuja kusema, tutakuja kuzungumza, na mimi nitaendelea kuishawishi kamati yangu ya utekelezaji. Sisi tutachukua fomu kuanzia mwezi tarehe 10, si mwezi wa 7 tunaanza. Tupige nguta nguta, tupige ngimbila ngimbila, tupangiane maeneo, kila mtu abaki na eneo lake. Sisi kamati ya utekelezaji tutawanyike kama nzige, tukavamie kama mbuzi huko, kama mbwa anavamia mahala kwa mwitu, tukawaelimishe watu, tuwaelimishe watu. Bwana we, kama kushinda utashinda. Hivi wewe mikelele tunaopiga kama CCM, mimi naja kuja kupiga kampeni, nikipata kufa ngumu, nikikosa pata ya mbali. CCM oye! Lakini lazima nihimize ile kazi inaitakiwa. Twendeni tuhimize ile kazi, itakuwa aibu hiyo. Leo tumepewa 17%, kesho tukiingia kwenye kata tutakuja kupewa 15%, kesho kutwa tutakuja kupata 8%, Mtondogoo tutakuja 9%. Itaonekana Dar es Salaam D ndio ambayo inakuwa A ya kwanza Arusha, ya pili Dar es Salaam, badala kuwa wa pili au wa kwanza tutakuja kuonekana tuko W au H au K, herufi ya mwisho chini. Sasa mimi nimewaambia wenzangu, acheni oga, na nyinyi viongozi mnaoga, nyinyi viongozi wengine wakati mwingine maneno hamna. Mzee Ngalawa maneno yanakuwa hamna. Watu wanafika mahali wanataka kuchukua hizi nafasi, nafasi wanataka kuchukua 24, 25 kuna maneno, 24 serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa imefika mahala wewe unatakiwa upige maneno, uielezee serikali yako nini imefanya. Sasa mdomo kama umejaa bwimbwi, unapanda juu ya jukwaa wewe uhuru, kazi ya CCM wewe. Kama alivyosema mzee wangu, umeupiga mwingi, lete maneno, lete hoja. Unasubiri mgeni rasmi wewe utapata wapi? Wakati mwingine serikali za mitaa zitakuwa nyingi, wageni rasmi watakuwa wachache. Kwa sababu kwenye mtaa wako wewe kuna serikali za mtaa 8, kuna serikali za mtaa 9. Atakuja katibu mwenezi wa wilaya, atakuja mwenyekiti wa wilaya, anakuja mmoja mmoja mmoja, atakuja mwenyekiti wa mkoa, atakuja katibu wa mkoa. Wakati mwingine kwenye jukwaa viongozi hawajakuja, pandeni wenyewe mzungumze. Kama hamna maneno pandeni juu, hata mlie tu kilio Chadema Taita Vita, uzio umekwisha, teremkeni. Tunataka watu wenye maneno. CCM oye! Na mimi na mabwana nimesema shughuli hii hapa imekwisha. Kiongozi wetu wa kitaifa akatuwekeza katika mambo ambayo mimi nilikuwa naona nasoma, na katibu wangu Ngalawa wa mkoa ameingiza katika nyanja ambayo imefika mara imeonekana, na sisi tumepata mambo. Mimi nimekwambia nakuja kupiga bashirafu tu kidogo, kwa sababu kama marehemu keshazikwa, yaliyobakia dua, na dua lenyewe ndio tunamalizia na kumalizia kwa kawaida. Tuondoe makundi, tukaondoe nini? Maana tuna makundi hapa matatu. Kuna kundi la 2017, kuna kundi la 2019, kuna kundi la 2020. 2020 udiwani na ubunge, 2019 serikali ya mtaa, 2017 chama, Tukamaliza ya makundi, na ya makundi huwa yanakwepa hata kwenye msiba. Ukifika msibani mtu kafa, amefika mahala la kwanza, watu wanachouliza marehemu kafa kwa nini? La pili, kama marehemu alokufa mwanamume, watu wanauliza mkewe ataolewa na nani? Kundi la tatu wanauliza kafa kweli, maadui zako hao. CCM oye! CCM oye! Wazazi oye! Twendeni tukaondoe makundi, twendeni tukaondoe ubinafsi, twendeni tukaondoe, tukubali viongozi wako madarakani ndio tuliowachagua. Twendeni tukaondoe nongwa, twendeni tukaondoe nini? Nongwa. Tuache nini? Nongwa. Watu viongozi na baadhi ya wanachama Chama cha Mapinduzi wengine wana nongwa, nongwa isiyoisha, nongwa ya kahawa yenye sifa sita. Kwanza, kahawa nongwa yake ya kwanza nyeusi, pili ya moto, tatu ya uchungu, nne kikombe kidogodogo, tano hakina mkono, hii haina sukari, sita anayekusimamia sometimes mchafu, nguo hajapiga pasi kama polisi. Sasa tukapunguze nongwa. CCM oye! Asanteni kwa kunisikiliza.